Mtazamaji, ni kwa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu haki na masuala ya sheria imewasilisha watu wane waliopendekezwa kuwa makamishna wa tume ya IEBC.
Wabunge walitaka kujua iwapo makamishna hao wateule wana uwezo wa kuhimili changamoto na shinikizo zinazoambatana na chaguzi kuu.
Namna jinsi Kevin Wachira anavyotuarifu, makamishna hao wateule wamesema kuwa wana imani kuwa watasimamia uchaguzi mkuu ujao kwa njia huru na ya haki endapo bunge litaidhinisha uteuzi wao.
Juliana Cherera aliyekuwa afisa mkuu katika serikali ya kaunti ya Mombasa ndiye alikuwa wa kwanza kufika mbele ya jopo la kamati ya bunge la kitaifa kuhusu haki na masuala ya kisheria ili kutetea ufaafu wake. Wabunge hao walitaka wafahamishwe iwapo Cherera ana uwezo wa kuhimili changamoto zinazoambatana na wadhifa huo mpya, hasa shinikizo za chaguzi mkuu. Francis Mathenge ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usimamizi alijivunia utendakazi wake katika eneo la kutayarisha bidhaa za kuuza nje na alipokuwa maneja wa hazina ya ustawishaji eneo bunge la Kieni mwaka 2003. Mteule huyo alisema ili tume ya IEBC kurejesha sifa zake sharti iwahusishe washikadau wote vikiwemo vyama vya kisiasa.
We will not run away from decisions. We will not run away from accepting the responsibility for any action we have taken as a committee. I want that kind of understanding to be within IEBC commissioners.
Irene Cherop ambaye ni mkazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet alikuwa mteule wa tatu kufika mbele ya jopo hilo kutetea ufaafu wake. Cherop alisema alipata ujuzi mwingi alipohudumu katika iliyokuwa tume huru ya muda ya uchaguzi na kama msimamizi wa uchaguzi Nairobi.
If you find that things are very tough, like the way they found, will you go away like that?
If you are given a duty you cannot handle, especially now we are going to elections, it's only 1 year before elections, and you don't even understand where you are coming from, obviously you'll face a challenge. So the best thing is to immediately undertake capacity building and training.
Justus Abonyo Nyang'aya pia alifika mbele ya jopo hilo. Abonyo ambaye ni mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu alieleza ujuzi alio nao katika kusuluhisha masuala ya uongozi na mizozo.
Dealing with issues of peace, one has to be heard. Their voices, people want to be listened to. And if you don't listen to people, people will not listen to you.
Kamati hiyo sasa itakutana ili kutayarisha ripoti itakayoandaliwa na bunge wakati wa kikao maalum. Kevin Wachira, Darubini.